Naibu Rais Rigathi Gachagua sasa anataka wale wanaotaka kumbandua madarakani kupitia mswada bungeni kuheshimu uamuzi wa wananchi ambao anasema walimchagua pamoja na bosi wake Rais William Ruto kwenye tikiti ya pamoja. Aidha, Gachagua anatoa wito kwa viongozi wa kisiasa kuacha siasa za kupigana na badala yake wazingatie kuwahudumia Wakenya. Mwanahabari wetu wa masuala ya siasa Vincent Oduor anatufungulia taarifa za NTV Weekend.
Huku hoja ya kutaka kumwondoa afisini naibu rais Rigathi Gachagua ikitarajiwa kufikishwa bungeni Jumanne ijayo, naibu rais anaendeleza ziara zake nchini kupinga harakati hiyo. Jumapili akiwa kaunti ya Meru, Gachagua ametaka viongozi wanaopanga kubanduliwa kwake kukoma.
We should always respect the will of the people. The will of the people is supreme. Elections were done. President and I were elected on the joint ticket for 5 years, and that is the will of the people. Let us not fall into the temptation of overturning the will of the people through other methods.
Mrengo mmoja wa muungano wa upinzani wa Azimio la Umoja One Kenya unaoongozwa na naibu rais wa zamani Kalonzo Musyoka umeapa kusimama na Gachagua bungeni, ukishikilia kuwa wabunge wanashawishiwa kumfurusha Gachagua.
There are no grounds of removal of Rigathi Gachagua as stipulated in the Constitution. If anyone has broken the Constitution and breached the Constitution many times, many more times than all of us and than Deputy President Gachagua, is Ruto himself. And therefore, if there is anyone to be impeached in this country, it is President Ruto.
Wakati huo huo, kundi la viongozi wa kidini kutoka kaunti ya Meru limepinga harakati za kumfurusha Gachagua, walokole hao wakishikilia kuwa kubanduliwa kwa Gachagua hakutawafaidi wananchi na chochote.
Our president, stop the members of parliament from impeaching your deputy president. Yes. If he has erred in any way, bring him to order and reconcile him with the members of parliament.
Yes. It is my hope that sanity will prevail. We tone down on politics of division, siasa ya kumalizana, siasa ya furugu. Tufanyie watu ya Kenya kazi.
Wiki ijayo itakuwa ni makabiliano ya kupata idadi bungeni kufanikisha malengo ya pande kinzani. Vincent Oduor, NTV.